There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, wapendwa watazamaji wa Amanya Media. Yaani fierere ni kierere. Fierere ni kierere. Yaani for sure my people, hakuna soko ambayo unaweza ukaenda ukatembea soko mzima na ukakosa mwendo wa simu. Hata hivyo kila mahali mtu anapokuwa ama katika environment fulani ama ana mahali popote pale, hapawezi kosekana wazimu. Na kama si wazimu, it's somebody who is pretending like a wazimu, ambaye anakaa ni kama hakuna some degree ya uwazimu ndani ya kichwa chake. Sasa mimi naangalia hapa kwa Senior Dave. Mungu amewasaidia. Mission imeflow vizuri. Lakini kuna haka kajamaa haka. Mpaka nimekaangalia nimesema hii ni kierere hii. Hii ni kierere. Ilikuwa inataka kuharibu mission kabisa. Wakati mission imeenda, wakati mission kanaiva vizuri, kanakuja vizuri, anataka kuharibu. Hii mzee ya kofia ambayo ilikuwa na panga. You know sometimes Senior Dave ananifurahishanga na ile uchanja ambaye anakuwa nayo. So Senior Dave alikuwa amepiga hesabu, huyu jamaa ameanza kuleta noma hapa barabarani. What are we going to do? Senior Dave akaamua wacha tuingie kwa msitu. Tuache huyo jamaa mzee wa kofia na huyo gaidi mwenzake tengiri hata wachuane vile watafanya. Lakini Senior Dave alipopima akaona hii gaidi bado imeinsist kupigia Bravo simu. Hapo sasa ndio niliona anatumia akili kabisa. Manake the moment Bravo angepigiwa simu akuje hapo, eti kuna watu hapa ambao wamekuja, hatuwaelewi wametoka wapi, wanasema wao ni watalii, sijui kumeenda kukarudi kukafanya nini. Bravo alikuwa akuje hapo. Na the moment Bravo angekuja hapo, I can tell you mambo yangegeuka. Mambo yalikuwa yabadilike. Hata huyo house maid hangepatikana. Lakini sasa penye kumeenda mpaka aka kamutu kakashikwa. My people, imekuwa vizuri sana. Lakini yule kierere, yule jamani kierere, alikuwa anataka kuharibu kabisa. Karibu aharibu hiyo mission ifail. Na hiyo mission imetoka mbali. Yale mambo yenye yamefanyika yamepita hapo katikati mpaka Senior Dave wafike hapo sasa almost kumpata yule maid. Nilikuwa nisikie vibaya sana. Yaani umewahi kaa mahali fulani unaangalia video mpaka unaangalia hivi mpaka unasema, "Hey, we, shida yako ni nini?" Unaweza ukapata ukimuongelesha mtu mwenye ako kwa simu ama kwa kompyuta mahali unamuangalia. Karibu niongelesha huyo jamaa. We, shida yako ni nini? Si uachane na wao. Lakini kale kajamaa kingine kembamba kakajaribu kusukumia, manake kamesikia katarambishwa kitu. Kakang'ang'ana. Lakini Mungu akaingilia kati. By the way, mimi ninaona Mungu anaendelea kutenda. Mungu akaingilia kati mpaka yule mzee mahali alikuja kutulisia. Simu haikwenda. Maana ile phone call ingepigwa. Eti sasa hello Bravo, hey, kuna watu hapa. Hey. Hapo nilikuwa nimeanza kuona vile mission imefail kwa sababu ya huyo jamaa wa kofia. Kwa sababu ya huyo jamaa kierere. Eti sasa yeye ndiye anajua kuripoti, yeye ndiye anajua sheria. Ndio nilikuwa najiuliza kwani mwenzake yeye hakufundishwa sheria? Wakati amekuja yeye kierere ameonyeshana mpaka amesema njoo kitu fulani hapa tunafanya hivi hivi hivi. Lakini si eti ni kierere ilikuwa inamsumbua. It's through the powers of God. Manake I believe Mungu angeachilia those ladies waendelee kupitia yale machungu ambayo walikuwa wanayapitia. Lazima angetumia mmoja wa hawa magaidi aweze kuokoa those ladies.
Manake it's a clear indication that yule kijana mwenye alishikana na Senior Dave akawa anaonyesha, njoo njoo nikuonyeshe hapa kunaenda hivi, hapa tunalima, tunafanya nini, akaonyesha wote. Kama si yeye ingekuwa vigumu kujua those maid, those ladies mahali walikuwa, lakini vile aliingilia yule jamaa akawa anaonyesha njoo, kuna hivi, tunaenda hivi na hivi, ndio ikawa hisi. Manake Senior Dave na Officer Jared walikuwa wanatafuta tafuta, hawakujua ni wapi exact, ni wapi wanakoelekea. That is how God is working. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi yake. Unaweza ukakaa ukaona kama ni sisi tu tulienda, ni sisi tulienda tukamtafuta, but no, it's God ambaye amefanya hiyo kazi. Manake ingekuwa ni mambo tu rahisi rahisi hivi, Senior Dave hata ile simu yule mzee angepiga simu iende through wakutwe hapo, it was to be a very different story. That is why I always tell you people, tuendelee kuwaombea Senior Dave. Manake that struggle ambayo wanaendelea kufanya, hizo vita ambazo wanasipigana na huyo mwenye wanapigana na yeye, sio kitu rahisi, sio vita rahisi my friends, let me tell you. Manake that is the territory ambayo inajulikana ni territory ya Bravo, ni territory ambao mpaka ulisikia kama uliangalia kutoka mwanzo, wale majamaa walikuwa wanaweka ile nini ya Napier grass inakaa kama miwa kwa pikipiki. Aliwaambia hapa watu hawaingiangi. Ina maana ni place ambayo inatisha, ni place ambayo hata uliona imeachwa tu hivyo, hakuna watu wanakaa, hakuna watu wamejenga na kuishi. Ndio kuna uwezekano si mali ya Bravo, ni sehemu amekuja akachinyakulia, ni kiwanja tu, ni mali tu serikali imeacha tu hivyo, haijafanya chochote na hakuna watu. Akakuja akanyakua, akasema hapa sasa ni kwangu, akaweka territory yake huko, magaidi wakawa wamejaa hapo, ndio sasa watu wakawa na ile fear ya kuingia into that territory, ikawa imeachwa hivyo. So Bravo amekaa tu hapo, anachenjoi hapo, anaona ni kwake na kukajulikana hapo ni kwa magaidi, hakuna kuingia. So ilikuwa very difficult kwa mtu yeyote tu kutoka from nowhere, halafu ukuje uingie hapo, you are trespassing there, ufanye shughuli zako huko na uende successfully. It is hard. That is why hata yule mzee aliambia Senior Dave, hey, kwanza wakati kumetulia hivi, kuna majamaa wako hapa wako njaa, simu inaenda, kibeti imeenda, pesa umenyang'anywa. So ni mahali kwingine ambako kuko very dangerous. It's a very dangerous forest. Lakini Mungu amewalinda, Mungu amewaongoza mpaka wameweza kushinda hayo yote na wameweza kupata na kuwaokoa the ladies ambao walikuwa wamefichwa in that forest. By the way, my people, I'm happy for what I'm seeing. Na ninaomba Mungu aendelee kutumia watu wake njia kama hii mpaka tuendelee kuona success ndani ya Senior Dave. Watu wangu, muwe na wakati mwema, mbarikiwe na tukutane on the next video.